BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tutaendelea kujenga miundombinu ya nchi ikiwemo viwanja vya ndege, bandari, barabara na kuweka mazingira mazuri kwa watalii na wawekezaji ili waendelee kupata huduma bora wanapokuja nchini. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Nadir Abdulatifu Yusuf, mara baada ya kuongoza ujumbe wa kuipokea ndege ya kampuni ya kitalii ya TUI katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Zanzibar.
Mgeni anapotua nchini anatua kwenye sehemu mbili tu, aidha bandarini, aidha airport. Lakini sisi tuna maairport mazuri kiwango cha kimataifa. Akitoka barabara sasa hivi kuna kiwango cha kimataifa, akienda bandarini, akiamua kurudi kwa boti anakuta mazingira mazuri. Sasa lengo letu sisi ni kuendelea kujenga airport angalau nyingine mbili, maana kuna Terminal 3 tunayo, tuna Terminal 2 tunajenga hapo, alafu tutajenga na Terminal 1 pamoja na VIP zake mpya, lakini tunaendelea kujenga airport ya Pemba kuifanya international airport na inaanza ujenzi wake Disemba mwaka huu kwa upande wa Pemba. Yote ni kuhakikisha kwamba mandege yote yanayotua hapa yaweze kukaa katika sehemu iliyokuwa nzuri bila ya kusubiri, na wageni waweze kutoka kwa wakati ili waweze kwenda kupumzika baada ya masaa marefu.
Kwa upande wake, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga, amesema kuja tena kwa ndege ya moja kwa moja kutoka Uholanzi inaonyesha kukubalika kwa sera na imani kwa wawekezaji unaofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Takriban miaka 5 tangu TUI kuweza kuja katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na hii inaashiria kwamba wanathamini kwanza juhudi mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali, na wamejengeka imani kwamba mwelekeo wa serikali na mikakati ya serikali iliyokuwepo inatengeneza mazingira mazuri kwa wao kuweza kurejea, lakini vile vile kuweza kuleta watalii kutoka katika nchi ya Netherlands. Kwa hiyo yote hii ni reflection nzuri tu ya sera nzuri, mikakati mizuri na imani ambayo iliyojengeka kwa airline hizi, lakini vile vile hata kwa wawekezaji, ambapo tumeona kwamba kumekuwa kuna mwitikio mzuri na wimbi kubwa la wawekezaji kuja katika visiwa vyetu ikiwemo madege makubwa kama haya.
Mwakilishi wa TUI na kampuni ya Fisherman wamesema tukio hilo linadhihirisha kuwa Zanzibar ni kituo bora cha utalii, ambapo Zanzibar kuna fursa nyingi zinazovutiwa na ukarimu na upendo kutoka kwa watu wake.
Zanzibar has great opportunities. You have the culture, you have the heritage, you have the fantastic nature, but also the hospitality of the people in Zanzibar is so important and so valued by our guests.
Boeing 787 FJ imetua Zanzibar saa 1 na dakika 35 asubuhi, ikipokewa kwa heshima na upendo na kukoga marashi ya karafuu. Imebeba wageni 305 moja kwa moja kutoka katika jiji la Amsterdam nchini Uholanzi, ikiwa ni miaka 5 baada ya janga la Uviko 19. Ndege hii inatajwa kuwa itaanza kuja Zanzibar mara mbili kwa wiki.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.